Kauli ya Mo Dewji ya kusema kwamba ameinunua Simba Sports Club haiwezi kawa kwa namna ambavyo imezungumzwa sana mitandaoni na namna ambavyo ina trend, haiwezi kawa toa Simba kwenye concentration ya mchezo.
Simba kwa maana ya wachezaji au Simba mashabiki?
Kwa maana ya wachezaji.
Wachezaji hiyo ni haiwahusu. Issue za umiliki wa club, nani analipa nini, hiyo ni out of, haiingiliani kabisa, haiingiliani kabisa na wao. Hiyo labda iwachanganya mashabiki, sio wachezaji. Wachezaji wao ni mbinu, maandalizi watakavyoandaliwa wao, Mo kumiliki au kutomiliki haikiwahusu, kwa sababu wao sio sehemu, wao ni asset ya club. Yaani Mo na department yake anaweza kaamua mchukue mchezaji wa muuze, lakini mchezaji hana nguvu ya kumwambia bosi toka. Si unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni haiwezi kuwapa shida yoyote, labda kwa mashabiki ambao ndo kidogo watakuwa wanataniwa. And binafsi sijui, watu wengi nimeona wanachukulia tofauti, na kwa sababu tunaruhusiwa kuwaza vile tunavyotaka kuwaza, ili mradi tu tusivuke utaratibu. Na bahati nzuri au mbaya, mzee wetu hayati Mzee Mwinyi alituruhusu akasema kila kitu ruksa kwa wakati wake, kwa maana kwamba kila mtu ana haki ya kuongea anachojisikia, kufanya anachojisikia, but asivunje utaratibu. Tumii sasa kwa kutumia haki hiyo na maneno hayo, mimi sioni kama ile interview ya Mo ilikuwa na shida. Nahisi ni katika mlengo wa kuzungumza. Mfano mtu anasema anamiliki asilimia 49 ya club ya Simba, ni zaidi ya either mfanyabiashara yoyote anaweza kumiliki kwenye club ya Simba hata akitaka kuingia leo. Akisema ameinunua, sasa hapo ile ilikuwa ni kazi ya kwanza, ni yule mtangazaji aliyekuwa na host ndio labda kama angekuwa na uelewa wa football angemuuliza labda umenunua katika mlolongo upi, mode ipi ya uongozi. I think nimejaribu kuifuatilia ile interview, nimekuta ni interview ya kibiashara. Alikuwa anauliza maswali mengine ya kibiashara. Kwa hiyo alivyoulizwa lile swali ambalo lilikuwa ni open question, alijibu tu kwamba mimi katika vitu vyangu vya gharama nimenunua Simba. Sasa kwa maneno hayo machache ambayo alizungumzia, tukiyatanua sana tutaanza kwenda katika mambo mengine ambayo pengine sio iliyokuwa nia yake, lakini yule aliyekuwa na host ile interview labda ndio ambaye alitukosea sisi kama Watanzania. Angeweza kumfungua zaidi, amuulize zaidi, kanunua shingapi, kwa utaratibu upi, umiliki wake yeye ni kama nani kwenye klabu ya Simba, ni rais au ni nani? Maswali mengi ambayo of course hata mimi wakati nimeenda siku moja Mo aliitisha press ya kwenda kukabidhi ile hundi ya bilioni 20, nilikwenda pale ofisini kwake Melty Group, tulipata mwaliko kama waandishi wa habari. Tulikuwa na maswali mengi of course. Ndio maana nasema ukienda kwenye hiyo issue ni issue pana sana. Tukitumia hapa kuielezea tunaweza kutumia saa zima kuelezea modi ya uongozi wa Simba, kwa nini haijakamilika mpaka leo, kwa nini hizo pesa za Mo ziko wapi mpaka leo. So ni kitu kirefu, tubakie hapo kwamba ni swali ambalo aliulizwa na akalijibu kwamba yeye ameinunua Simba. Ni tofauti angesema bana, angesema bana mimi namiliki asilimia kadhaa kadhaa kadhaa, ingekuwa ni swali jingine refu. So mimi sikuona kama kulikuwa kuna shida ya design hiyo katika majibu yake. Amesha spend fedha nyingi sana kwenye klabu ya Simba, zingine ametoa, zingine amekopesha. Ni fair kwa yeye kuzungumza hivyo. Wakitaka ufafanuzi watu wengine wanaweza sasa kumuomba interview sasa atanue sasa yale maelezo, alafu sisi ndio sisi wachambuzi tuje tukazie kutokana na pale ambacho amekisema.
Kwa jicho lako la kiupupu sasa hizo pesa ziko wapi?
Bilioni 20 hajazitoa bado.
Okay, jicho la upupu.
Kwa sababu bilioni 20 hazitoi ujue, yani hachukui afu akawapa Simba. Zile bilioni 20 anazichukua, of course sio 20, ni 19 kwa sababu zitakatokata pale vitu vingine. Anazichukua alafu zinakuwa ni kama vile, nikupe mfano mwepesi ambao mtu yoyote anaweza kuelewa, ni kama vile useme na kukopesha milioni, sawa, alafu mimi nitakuwa narudishia riba laki moja moja kila mwezi. Ile milioni yangu sinabaki vile vile, ile riba unaonirudishia mimi ndo nafanyia majukumu mengine. Kama niwakumbushe, wakati Mo anafanya process za kuchukua asilimia 49 za Simba, alisema very open kwamba bajeti ya Simba ni bilioni 2. Kwa wakati ule alikuwa anaona ni ndogo. Akasema mimi nina plan ya kuongeza hii bilioni 2 itoke kwenye 2 iende juu. Kwa hiyo nitachukua bilioni 20, nitaipeleka sehemu, tutawapa watu sehemu wafanyage kazi, wao watakuwa wanatulipa return ya ile investment ambayo ni almost 10%. Kwenye bilioni 20, 10% ni shilingi ngapi? Ni bilioni hizi. Ukichukua ile bilioni 2 ya kila siku ya Simba plus hizi 2 ambazo watakuwa wanapata kwenye ile bilioni 20 aliyoikopesha, itakuwa budget ya Simba inatoka 2 inaenda 4 kwa miaka ile. You see?
Ukijumlisha na mapato yanayokuja gate collection, pesa za kuingia quarter final, unakuta budget ya Simba inatoka kule kwenye ile pesa alikuwa ameisema inaenda mbali. Kwa sio kwamba eti ile bilioni 20 watachukuliwa wapewe Simba ndio wafanyie usajili, wanunulie ndege. Hapana. Hamna biashara hivyo, kwa sababu kutakuwa hakuna return. Ile bilioni 20 ni sehemu ya investment ambayo ataifanya Mo. Na hiyo tunazungumzia mwaka 2018 she. Leo nazungumzia mwaka 2024, almost miaka mitano na kitu. Value ya ile bilioni 20 haiwezi kuwa sawa na sasa. So ni kitu kirefu sana, ndio maana nasema hatuwezi kukizungumzia kwa muda mchache.
Bwana, kuna kitu kimoja ambacho niliwahi kukisikia ukizungumza kuhusu katiba ya Simba. Ulisema kuna namna ambavyo ina kona kona, hususan kwenye idara ya wanachama.
Kuna kona ziko nyingi sana kwenye katiba ya Simba, kwenye idara ya wanachama. Bahati nzuri mimi katiba za vilabu vingi vya wanachama niko nazo. Niko na katiba ya Young Africans, niko na hii mpya ya sasa hivi pamoja na ile ya zamani. Niko na katiba ya Simba hii mpya sasa hivi pamoja na mapendekezo yao ya rasimu ambao wanajaribu kuitengeneza iwe vizuri. Napata nafasi kila siku ya kupitia na kuona wapi kunakuwa na magepu hapa na pale. Unajua, bahati nzuri sio dhambi kusema ukweli. Bahati nzuri Watanzania wengi na mashabiki wengi wao hawajali kuhusu katiba yao. Wao wanajali Chama apige chenga, washangilie, haki yao inakuwa imeishia pale. Hayo mambo ya katiba ya nini ya nini wanahisi ni ya baadhi ya watu wachache wenye knowledge hiyo, lakini pia ambao watakuwa labda na faida ambazo wanaweza kuzipata kwenye hiyo katiba. So kuna vimagepu vingi sana ambavyo vinatakiwa viendelee kurekebishwa kadiri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwanza idadi ya mashabiki na wanachama ambao ilikuwa imewekwa kuwa 10,000, wanataka kufanya mpango wa kupeleka mpaka 100,000, lakini pia uwakilishi wa kwenda kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba na yenyewe pia ina mapana yake ya namna ambavyo inatakiwa kwenda. Walibadilisha kidogo kwenye hii rasimu yao mpya. Kuna kitu kibaya ambacho wamekiwa kwa mtazamo wangu mimi sasa, kwamba kila wilaya itakuwa na wawakilishi wawili ambao ni wanaenda kupiga kura kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu kupata viongozi, ambayo kwangu binafsi sio fair sana. I think modi ya Yanga ni nzuri sana ya kwamba kutakuwa na matawi and then kila tawi linatoa labda watu watatu mpaka wanne watakao kusafiri kwenda kupiga kura kwa kuiwakilisha tawi lililopo kwenye mkoa wao, na kila tawi moja linapaswa kuwa na wanachama wasiopungua 100 ndio wanapata haki ya kuwa na tawi, na hilo tawi lazima liwe na katiba yake, liwe na viongozi wa kuchaguliwa na wanachama wa hilo tawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji maelezo kwa upana wake, kwa sababu bado wapo kwenye rasimu wanafanya maboresho, wakikamilisha sasa ndio tutapata nafasi kama wachambuzi sasa wakuja kukaa na kuona nini ambacho kimekosewa kwa mtazamo wetu, ambao wanaweza wakawa sisi tunaona wamekosea, lakini kwa sababu ile ni klabu yao, wao ndio wametengeneza katiba yao, kama wao wameona ni sahihi, na sisi pia tutachambua, lakini tutakuwa na mipaka kwamba wenye chao wameona hapa ndio sahihi, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri uhuru uzingatiwe.